Jana mimi nimekuja kutest mitambo. Kocha wangu Habibu Kinyogoli Master ameniambia akatesti mitambo pamoja na captain wangu Ubwa yuko hapa ndo training alon training. Kwa hiyo tumekuja kutesti tu, hatujaja kupigana. Hii tumekuja kutesti, kuwapa zawadi au kujiangalia naendeleaje kiafya, na ila naamini Captain Ubwa nipo naye hapa na bondia mwenzangu timu moja, najua watatoa taswira yote, ila napenda kuwashukuru. Nipo salama wazangu wa Mzenga cha Kenge, mwana Romango, Palaka, Kurui, Vingo, Kidugaro, oya vile vile mwanangu vile munu asigale munu. Kwa sasa hivi tutulie mdogo mdogo na testi mitambo, yani na testi mitambo, na imani itakuja kuwa sawa.
Pengine baada ya pambano hili, pengine ungependa upangiwe ama ucheze na bondia gani mwingine?
Bahati nzuri namshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sasa nimekuwa balozi wa kampuni fulani, ila nadhani suni tutatoa tamko rasmi na kutangaza umma kwamba niko ajiliwa na kampuni gani. Kwa hiyo washabiki wa Dullah wakae mkao wa kula. Baada ya kutangaza, tutaandaa fight kubwa kubwa kupita maelezo. Washabiki wote mtanipenda na mtaendelea kunipenda, kwa sababu ukipiga hesabu bondia Dullah Mbabe ndiye bondia pekee aliyeweza kuwapiga watu knockout zaidi ya mechi 30 Afrika. Nimevunja rekodi na mimi ndio bondia pekee nililoleta mkanda wa dunia. Kwa hiyo vile vile afira munu asigale munu, tutawapa taarifa.
Hii inakupa taswira gani?
Na ukiangalia box record yangu nimeshinda raundi tatu tatu mechi nyingi. Kwa hiyo sio cha ajabu, wewe unasemaje? Kwa sababu nimeweza kuwapiga watu raundi tatu mechi 22. Nimeweza kushinda knockout raundi tatu. Sio Tanzania hadi China. Nimeshinda mimi ndio nimeshinda knockout raundi ya tatu China, nimempiga Mrusi, nimeleta knockout raundi ya tatu. Kwa hiyo mimi ni bondia pekee ambaye nimefanya maajabu.
Mpinzani anasema anakutaka tena.
Mimi hata hivi niko kwenye kutesti, akitaka poa. Akitaka poa.
Ulikaa kwa muda mrefu sana tangu kupambana na Sakiduku. Umekuja jana ukiwa unasema ni sparring. Na kwa imekuwa sparring imekurudisha kwenye uimara.
Bado ndo yani kweli sasa hivi kwenye sparring, yani unajua kidogo kidogo niko na matatizo kidogo ya kiafya kimchezo. Kwa hiyo sasa hivi kapteni wangu Ubwa ameniambia tunajaribu mitambo. Kwa hiyo nitakapokuja kuwa sawa, najua Watanzania bado mnanipenda sana, bondia wenu, na ndio bondia bora Tanzania niliyoweza kushinda knockout round ya tatu Afrika nzima, na mimi peke yake ndio bondia niliyoleta mkanda wa dunia hapa Tanzania. Hakuna bondia yote aliyefanya kitu kama hicho.
Yote kwa yote, mipango yako mwaka huu?
Mambo yangu mwaka huu, acha kwanza, sitaki kusema mengi, tumwachie Mwenyezi Mungu. Bado nipo katika matibabu, najua tukishakuwa sawa, kapteni wangu Ubwa atatoa tamko rasmi ni lini na saa ngapi, na kampuni yangu ninayofanya kazi itatoa tamko rasmi ni siku gani tunarudi sasa kwenye vita. Tunarudi kwenye vita. Kwa sasa hivi tunajaribu mitambo. Tunampata yule rais wa Korea yule Kiruku yule, wakati mtemo atoa kombola anapiga kwenye maji, na mimi hata bado na test mitambo. Kwa hivyo siku nitatafuta sasa vita rasmi kwa ajili ya kuingia vitani, na Watanzania wote najua mtanipokea.